Lakini kabla dhalika yawezekana nimeruka maneno ya Ibn Abbas ambaye ni sahaba kabla ya hawa ya Al-Hasan Al-Basri na Sufyan al-Thawri. Anasema Ibn Abbas, inna abghadha al-umur ila Allah ta'ala al-bid'ah. Mambo yanayochukiza zaidi, anayoyachukia zaidi Allah katika umur, katika mambo. Inna abghadha al-umur, al-umur ajua yeye, nyie mwajua na yeye ajua hii al-umur. Hakika jambo ambalo lachukiwa zaidi na Allah katika mambo ni al-bid'ah, ni mambo ya bid'a. Wa inna min al-bid'i, na hakika katika bid'a al-i'tikaf fi al-masajid allati fi ad-dur. Angalia Ibn Abbas anasema kukaa itikafu katika masajidi ambayo yapo katika majumba jumba, usiokuwa ule msikiti masjidi jami. Allahu aalam katika wakati wake. Haya maneno ya mbele sisi tunakusudia kusema kwamba bid'a, itazame sasa bid'a hii. Kama hii Ibn Abbas alihukumu ni bid'a wakati huo, itazame bid'a hii ya kwamba mtu akakaa itikafu katika misikiti huko katika hizo dur, dur maana ni jamu ya dar, imma katika musalla, labda sehemu unaswalia katika majumba masajidi, kwa maana sehemu musalla, au yawezekana kuna misikiti ambayo haiswaliwi labda jamaa au swala za Ijumaa, kwa muradi ambao Ibn Abbas ambao mimi sitaki kuingia huko, lakini anasema bid'a yachukiwa zaidi na Allah katika mambo kuliko nini? Hapa anakusudia kuliko maasi min al-umur. Alafu akataja hiyo aina, na wanazuoni wanaeleza, tizama bid'a ambayo walisema Abu Musa al-Ash'ari na Ibn Mas'ud kuwaambia watu ma asra'a halakatakum. Ilikuwa bid'a gani ile? Ile ni bid'a ya Jahamia. Sasa mtu anaweza kusema hapa bid'a iliyokusudiwa ya Jahamia ya Rafidha. Wale walikuwa wanasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar kwa sifa ambayo haijapokelewa kutoka kwa nani? Kwa Mtume, na kwa kukaidi idadi kwa sura ya jamaa, kila kifungu kina kiongozi wake. Akawaambia ma asra'a halakatakum, jambo lile amelipeleka katika kuangamia, amenasibisha na halak, lakini akaambia imma antum ala millatin hiya ahada min millati nabiyikum au muftatihu babi dhalala. Mmefungua mlango wa nini? Wa dhalala. Hebu itazame sura ya bid'a ile na sura ya ihtifali bi maulidi yanofanyika kwenye hao maulidi. Ipi ukitazama ni nzito? Na mambo ya ovyo mnafanya, mwaitakidi mtume ahudhuria kwenye maulidi mlango wa 4, ndio maana mwasimama, mwaitakidi kadha. Bid'a zimejaa ndani yake na shirkiyat. Bid'a ina maozoozo mingi. Wanawake mwatoa katika majumba huko. Allah anasema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula. Mnawatoa watoto wa kike barabarani, mwawaweka wanawake katika mikusanyiko mpaka usiku wa manane. Wapi mikusanyiko hii ipi? Imethubutu wapi? Kama mtu mwanamke atakwenda hija, mtume anamwambia mtu ambaye atakwenda jihad, ambaye usiende jihad, nenda na mkeo katika hija. Nyinyi mnawatoa watoto wa kike kama jana alivyosema Sheikh Maulid. Tena walimu wa madrasa wachukua watoto wa kike waenda na wao maulidini. Alafu yeye mwalimu wa madrasa ndio arudisha mtoto mmoja mmoja kwenye majumba agonga. Hawale bwana tumemleta Zainabu hapa. Atoka nao maulidini watoto wa watu. Jambo la ajabu laonyesha kima cha wazee wasiokuwa na wivu na ghera na watoto wao. Ni mna mambo mengi ya ovyo katika hizo mikusanyiko yenu ambao yashinda wale waliokaa msikitini vikundi na mawe wakisema subhanallah. Lakini Ibn Mas'ud awe nyinyi mmefungua mlango wa upotevu na nyinyi mwangamia kwa haraka. Ameshangaa kuangamia kwenu kwa haraka. Mtume hakufa siku nyingi. Haulai ashabu rasulillahi mutawafirun, masahaba hawa. Haya maneno ya nani? Ndio mwisho Ibn Abbas. Abghadha Abghadul umur ametaja ni bid'a. Umeelewa? Na abghadhu ni nini? Ismu tafdhili. Sasa hii yatumika katika zile sehemu unapotaka kukompea basi. Abghadh al-umur. Maneno ya Ibn Abbas, tumeanza na hadithi, maneno ya Ibn Abbas, Hasan al-Basri, Sufyan al-Thawri. Tunakwenda. Msikilize al-Imam Ibn Taymiyyah. Yesu pia yasema bwana mkubwa al-Imam, msikilize. Inna ahla al-bid'i sharrun min ahli al-ma'asi ash-shahwaniyya bis-sunnati wal-ijma'. Msikilize mujitahidi huyo sasa. So wewe mjanja mjanja, huna elimu yoyote, mwongo, tapeli. Ibn Taymiyyah anasema hakika watu wa bid'a na watu wa maasi, hakika watu wa bid'a ni shar kuliko watu wa maasi. Maasi gani? Ash-shahwania, yale maasi ya kishahawa kama vile zinaa, mtu atakunywa pombe, atakavute bangi, kuiba, ndio shahawa, atamani kitu. Anasema hili bisunna limefahamika kwa nini? Kwa sunna. Sababu kina Ibn Taymiyyah walizielewa hizo hadithi tulizohitaji Anas. Hawa watu walielewa. Fa inna sharra al-umuri muhdathatuha. Hawa walielewa hizi hadithi za bwana mtume. Shari ya mambo ni nini? Yaliyozushwa. Walielewa hawa. Ndio maana akasema sunna, hakusema bil kitab. Sana Ibn Taymiyyah hana wai. Ni mtu makini. Huyu ni genius. Jambo la kwamba watu wa bid'a ni wabaya kuliko watu wa maasi ya shahwania, na bisunna wal ijma' wamekubaliana wanachuoni, isipokuwa wewe usokuwa msomi Mziwanda na kundi lako. Lakini wanawazuoni ukisikia ijma' wewe huingii Mziwanda, sababu huzingatiwi. Wala masheikh wa bid'a nani hawazingatii katika ijma'. Sasa hawa ni wanawazuoni bwana, unasema watu mtu kashiba biriani na pilipili. Kwa Ibn Taymiyyah alishiba biriani na pilipili hapa.
Yaani mtu kakaa tu kashashiba biriani na pilipili kwa mkewe, anasema ukienda maulidini dhambi zake afadhali mtu aliyozini.
Una adabu sana wewe bwana. Nakosa adabu watu hivi hivi. Hawa ni wanawazuoni, wafikiri hawa wanaosema kama ni masheikh wa kisalafu, wafikiri wanaropokwa tu. Basi kwa taarifa katika watu makini ni masheikh wa kisalafu, hawaropokwi, hawazungumzi mambo isipokuwa watakuwa na dalili. Ila mtu anaweza kukosea kama mwanadamu. Lakini aghlab wakitaka kuzungumza dini wanatumia dalili. Hawa ni wanawachuoni. Msikilize al-Imam Ibn al-Qayyim anasema wa ma'lumun anna al-mudhniba inma dararuhu ala nafsihi wa amma al-mubtadi'a fadararuhu ala an-nas. Ibn al-Qayyim anasema hakika mtu anayefanya madhambi madhara yake yarudi kwenye nafsi yake, lakini mtu anofanya bid'a madhara yake yanarudi kwa watu. Wa fitnatul mubtadi'i fi asli din, na fitna ya mtu wa bid'a ipo katika asli ya dini. Wa fitnatul mubtadi'i, si ndio? Na fitna ya mtu wa bid'a fi asli din, ipo katika asli ya nini? Ya dini. Wa fitnatul mudhnibi fi shahawa, na fitna ya anayefanya dhambi ipo kwenye matamanio yake. Umeelewa maneno wanazuoni? Fitna ya mtu wa bid'a ipo katika nini? Asli ya dini. Lakini fitna ya mtu anayefanya dhambi isiyokuwa bid'a ipo kwenye shahawa. Walmubtadi'u, na mtu wa bid'a qad qa'ada linnasi ala sirati llahi almustaqim, huyu amewakalia watu katika njia iliyonyoka. Wayasudduhum anhu, na anawazuia watu njia ya Allah. Walmudhnibu laysa kadhalika, lakini mtu anofanya dhambi hayuko hivyo. Walmubtadi'u qadihun fi awsafi ar-rabb wa kamalihi, anayefanya bid'a anatia tani na anatia kasoro kwenye sifa za Mola na ukamilifu wake, kwa sababu Allah ameikamilisha dini. Leo mtu akifanya bid'a maana yake anaona kama vile Allah hakukamilisha dini. Allah alikuwa hili halijui, alikuwa amwambie mtume wake, alafu hakumwambia mtume wake akalifundisha. Tumeelewana?
Walmudhnibu laysa kadhalika, lakini anofanya dhambi hayuko hivyo. Walmubtadi'u munaqidun, na mwenye kufanya bid'a ni mwenye kupingana lima jaa bihi rasul, alikuja nao bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal asi laysa kadhalika, lakini anafanya maasi hayuko hivyo. Walmubtadi'u yaqta'u 'ala an-nasi tariqa al-akhirah, na anafanya bid'a anawakatia watu njia ya kwenda akhira. Wal asi, na asi anasema bati'u sairi bisababi dhunubihi, yeye mwenyewe mwendo wake ni taratibu kwa sababu ya dhambi. Sawa. Ukitazama haya maneno Ibn Qayyim amefanya ta'lil, kwa nini mtu wa bid'a ni mbaya kuliko mtu anafanya maasi. Akataja baadhi ya sababu, kwa sababu mtu wa bid'a mtu alofanya dhambi madhara yake yarudi kwenye nafsi yake, anafanya bid'a yanakwenda kwenye nafsi yake pamoja na nini na watu. Akasema bid'a, fitna ya mtu wa bid'a ipo kwenye asili ya dini, na fitna ya mtu anafanya madhambi ipo kwenye matamanio, na mtu wa bid'a amewakalia watu katika njia iliyonyoka. Na kweli mtizamo unapowapoteza watu. Nifikia mbele huko kusema kwamba dufu msipige kama mdundiko, kuwe na nidhamu jamani. Lakini ahalalisha dufu kwa hadithi zilizokuja kutaja wanawake, watoto wa kike wadogo waliokuwa wakipiga dufu. Namna ana yeye atumia dalili kwenye mahali, dalili yazungumzia jambo hili, yeye ajuzisha hili. Watu wa bid'a kama alivyosema al-Imam Ibn Qayyim wamewakalia watu katika njia iliyonyoka na kuwaziba watu na dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini anasema mtu anafanya maasi yuko hivyo. Na pana sababu 20 na takriban 22 kwa nini bid'a ni mbaya kuliko maasi. Na zote hapa zipo, yani sio kama ziko mbali, zipo, lakini mambo muda ni tutuishie na nusu, lakini hizi sababu zote zipo. Kwa hiyo hatutakwenda mbali sana. Nimekuwa mmenukuu yale maneno wanaochuoni wanaozungumza swala hili la bid'a, kwamba bid'a ni mbaya kuliko maasi. Nitamaliza maneno ya Allama Saleh bin Mahdi al-Muqbili, anasema rahimahullah, wa kana ashaddu shay ala as-sahaba ibtidaa shay walau sawra. Anasema ilikuwa wa kana ashaddu shay'in ala as-sahaba ibtidaa shay, lilikuwa jambo kubwa kabisa kwa masahaba ni kuzusha kitu, hata kama kitu hicho wala usaghura, hata kama ni kidogo, lakini ilikuwa ni jambo kubwa kwa masahaba. Lima akadahu Allah ta'ala alayhim fi kitabihi wa sunnati rasulihi min at-tahdhir bil bid'ah, kwa sababu ya ule mkazo aloutia Allah, ule mkazo aliokoteza kwa wao katika kitabu chake na sunna ya mtume wake sallam katika kutahadharisha bid'a. Mearuka maneno yote na sababu zote kwa ni bid'a, lakini bid'a, anafanya bid'a maana yake anapingana na Allah, anafanya bid'a anamtuhumu Allah, hakutimiza ujumbe wake vizuri, kuna mambo hakumfundisha mtume wake, yeye akaja akayadiriki. Hili lilikuwa ni kheri, au kheri hiyo mtume hakuijua, hakuifundisha, nyinyi ndio mkaona ni kheri. Ndio maana bid'a imekuwa ni mbaya kuliko maasi. Anayefanya bid'a anaona yupo katika haki, anayefanya maasi anaona hii ni dhambi. Sababu ziko nyingi, tukipata wakati mwingine tutazitaja. Kubwa ilikuwa ni kumgusia huyu bwana kidogo, lakini mimi nitamjibu kwa upana insha Allah taala, nitamjibu vizuri. Mwishowe huyu bwana aliruka, alipotoka pale akataja jambo la dufu. Akataja nimemsikia shekhe mkubwa pia katika hao wanaopinga maulidi, akasema kwamba dufu, alafu akasema na ngoma. Dufu ndo ngoma.
Nimemsikia mmoja katika mashekhe wakubwa wanaokataa maulidi akisema, tena katamka kwenye hadithi dufu, akasema na ngoma. Sijui walimu zangu dufu ndio maana yake ngoma. Akasema alifai kabisa, Akasema dufu wanatakiwa wapige wanawake.
Yaani kazi yake anafanyia watu kama vile wana wajinga. Anaona watu wajinga, alafu akataja kwamba kuna hadithi watoto wa kike wale vitoto vibichi.
Mtume aliporudi katika vita vya Badri, pamoja na kupokelewa kwa dufu, mmoja katika nyumba aliyokwenda alikuta juwairiyat. Unajua lugha nyepesi ya juwairiyat ni visichana vibichi, havina dalili hata kuzeeka leo.
Akasema mwenyewe kuwa vyaimba na kupiga mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele ya Mtume, mtoto wa kike. Sasa sisi tunamaliza tukimwambia bwana, swala la dufu, asili ya dufu ni haramu kwa wanaume na wanawake, ndio asili yake. Na ala au maazifu zote asili yake ni haramu. Sikiliza maneno ya Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas amesema ad-duf haramu, dufu ni haramu, wal maazifu haramu. Na utaelewa kwa nini ameitaja dufu alafu ikataja maazif, hali ya kuwa dufu inaingia ndani ya nini? Ya maazif. Yeye anajua sababu ajitia msomi wa lugha na mambo ya usuli, unajua. Sasa Abdullah ibn Abbas anasema ad-duf haramu, wal maazif haramu, wal kuba ambayo ni ngoma haramu, ay tabl haramu, wal mizmar haramu. Na mizmar pia ni haramu. Mizmar ni ile nai mnazopiga kwenye maulidi. Huyu ni sahaba Ibn Abbas anasema haramu. Na huku kuna hadithi yenye mjua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema kwamba la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira wa madha walkhamra walmaazif. Hadithi hiyo ni hadithi sahihi, itaja al-Imam al-Bukhari. Sisi hatuna wasiwasi kwa maazif, ala za mziki, ala za taarabu na lahawi zote zimeharamishwa, ndio asili yake. Dufu pia haramu. Haya ni maneno ya Ibn Abbas, sahaba alomuelewa Mtume, so wewe. Lakini sasa ikaja istithna. Ndio maana sasa walipokuwa wale hao Juwairiyat wanapiga zile dufu, Abu Bakar akaingia akawakuta, alistaajabishwa, si ndio? Alisemaje? Amazamiru shaitan fi baiti rasulillah. Kwa sababu walielewa, angalia, walielewa kina Abubakar kwamba hivi vitu ni haramu. Bwana Mtume ndio akafanya ile istithna, da'huma fa inna likulli qaumin ida. Hii ndio imekuja ruhusa, na maneno mengi ya wanaozuoni, muda umeisha hapa, kwamba dufu limevuliwa katika uharamu. Waache Abubakari, kila watu wanaidi na sikukuu hii ni idi yetu, imevuliwa katika hilo. Vile vile wale wabinti waliokuwa, Aisha anaeleza masala katika mambo Mtume alipoingia, wakati alipomua Mtume akawa ndo amekwenda kule kwa Aisha, kukawa kuna vibinti viwili vikawa vyafanyaje, vyapiga dufu na huku vyaimba. Tumeelewana vizuri? Hii asili yake imevuliwa pia. Vile vile hawa asili yake ilikuwa ni haramu, na kisa chajulikana ambapo yeye kataja baadhi. Pia Abubakari pia alitokea, sababu alikuwa pale ndo kwa mwanae. Mbona hivi? Mtume akamwambia hapana, waache. Na ndio hadithi ile pale pale wanaume wakihabesha walikuwa wako wapi? Msikitini, wacheza kutumia nini? Silaha. Mtume akamwambia Aisha, wataka utazame? Ndiyo, akamweka hapa. Ilikuwa ile ni siku ya kadhalika, siku ya Eid. Lakini kadhalika ilikuwa ina mnasaba wa Mtume sallam siku ile kuingia kwa bibi Aisha. Utaona wanaozoni nasema hivi vitu vimevuliwa, asili yake ni haramu na ruksa yake imekuja. Tizama Al-Hafidh Ibn Hajar anasema wal ahadithu alqawiyatu fiha, na hadithi zilizokuja zenye nguvu katika jambo hilo, al-idhnu fi dhalika linnisa, idhni ya kupiga dufu ni kwa kina nani? Kwa wanawake. Huyu ni Al-Hafidh Ibn Hajar Wewe unasema hadithi iko kwenye Bukhari. Sasa alioisherehesha Bukhari anakuambia wal ahadithu alqawiyatu fiha al-idhnu fi dhalika lin-nisa fala yultahaqu bihinna ar-rijal, hawawezi kukutanishwa na hukumu hiyo wanaume. Fala yultahaqu bihinna ar-rijalu, wanaume hawakutanishwi na wanawake kwenye hukumu hiyo. Liumumi nahi ani tashabbuhi bihinna, kwa sababu kumeenea katazo la kukatazwa wanaume kuifanisha nani na wanawake. Sasa wanawachuoni wamevua hili jambo la dufu, hizo dalili unazotumia wewe ni kwa wanawake. Tena wengine wanaeleza ni watoto wa kike wadogo duna sinni albulugh. Zote riwaya zilizokuja, hata yule alokuja mtume kabla katika vita alikuwa ni jaria sauda. Jaria, tamko hilo wanaeleza ulama ni vitoto vidogo chini ya bulugh. Alikuja kwa bwana mtume, mimi nimeweka nadhiri, ukirudi salama nikupigie dufu. Huyu binti akapiga lile dufu mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona hizi hali ndio zimevuliwa na wanaochuoni kwamba kuna minasaba maalumu. Ibn Baz anasema wa inna marukhsatu lahunna fi istimali dufi khassatan, rukhsa imekuja kwa wanawake kwenye kutumia dufu hasa ni wanawake. Ama rijalu fala yajuzu lahum, ama wanaume haifai istimalu shay'in min dhalika, kutumia chochote katika hayo, la fil a'ras wala fi ghairiha, si katika harusi wala katika mambo mengine, haifai kwa wanaume, si katika harusi wala kwenye mambo mengine haifai. Ha? Tumefika. Wa inma shar'a Allahu lirrijali atadarrub ala al-alat al-harb. Ibn Baz ameweza maneno yake, tutafika kwenye maneno yake, utaweka nukta. Lazima tupate nukta hata kwenye darasa eh? Hakika ameweka sheria Allah lirrijali, wa inma shar'a Allahu lirrijali atadarrub ala al-alat al-harb, kufanya mazoezi kwenye ala nyenzo za kivita, karami, kama vile kutupa, kulembea, yani shabaha, warukub alkhayl, na kupanda wanyama farasi, walmusabaqa biha, na kushindana katika kuendesha farasi au kuwakimbiza farasi, wa ghairi dhalika, la yasokwa. Haya ndio mambo ya nani bwana Mziwanda? Ya wanaume. Ama mambo ya kupiga dufu bwana, ruksa yake ya wanawake. Na haya ni maneno machache wana, hii ilikuwa ni kwa ajili ya hizi kauli za wanaochuoni tu kuhusu dufu. Imeruhusiwa kwa kina nani? Na dufu hilo liloruhusiwa sio wajiba wala sio mustahaba, sio qurba. Twazungumzia kwamba ni jambo jaiz kwa wanawake kwenye minasaba, imeruhusiwa, si taqarrub ila Allah wala sio qurba. Je, nyie wanawake hii ruksa hapa ni au unawaambia kwamba pigeni lakini kwa nidhamu? Wewe Mziwanda, au unawaambia maneno wanazoni yasema hivyo, hao ni wanawake unawaambia? Na nidhamu ni ipi? Sababu nidhamu kama ni ibada hiyo ni qurba, nidhamu atakuwa tuweke nani? Bwana Mtume. Ndio maana mmekwama, hawa wapiga mdundiko wale wapiga mdumange, kwa sababu hakuna nini? Hakuna nidhamu. Mmefungua mlango wa upotevu, mhangaika, msikatika viuno, watataja katika viuno. Na jambo la kucheza cheza ni mambo ya nani? Ya wanawake. Nyinyi mwashajiisha watu wafanye mambo ya wanawake. Wallahi mtakwenda kuulizwa yaumul qiyama. Kwa sababu ya muda itakuwa nimeishia hapo, lakini maswali yangu ako nayo, atuambie, je, hayo maneno ni mazuri kivipi na kwa nini hayana maana? Alafu ajibu, je, hawa wote tuliowataja kuanzia bwana Mtume na wanaozuoni, je, nao wameshiba biriani na pilipili? Je, nao wachukue redundancy wakatafute kazi nyingine, sio ushehe? Ibn Taymiyyah sio shekhe, akatafute kazi nyingine, shekhe utakuwa wewe. Ibn al-Qayyim sio shekhe, na wengineo katika wanaozuoni, tukiachia wale, kwa sababu wale hatuwezi kuwafananisha bwana Mtume na masahaba, hatuwezi kuwafananisha na mashehe hawa. Huko mimi sikugusi, kwa sababu huko unaweza ukakufuru. Huko kwa bwana Mtume unaweza kukufuru kabisa na masahaba. Kwa huko sasa kukupeleka nikakupa maswali, naweza nikakutia kwenye kufuru. Na kuuliza hawa kina Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim nao pia wameshiba biriani kule, sikuulizi. Sijui mmeelewa? Kwa tuweke hapo. Nimesema Nitamjibu vizuri. Nikirudi kule Pangani nikikaa maktaba sasa mchezo unakuja. Mchezo wenyewe biidhnillah taala. Na ni mambo 20 yote tulikuwa tuyataje kwa nini bid'a imekuwa mbaya kuliko maasi. Walioyataja wana wazuoni. So watu walioshiba biriani na pilipili, wana wazuoni. Nyinyi ndio mnapenda penda kula mabiriani na mapilipili na huku ndizi kwenye mifuko ya kanzu. So wana wazuoni. Naktafi bihadha sallallahu alaihi.